Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Namba za Ollie Watkins msimu huu amefanikiwa kufunga magoli 25 huku ukiyachanganya magoli yake na asisti akiwa amehusika kwenye magoli 35. Ni Kylian Mbappe, Harry Kane, Erling Haaland ndio wachezaji waliohusika kwenye magoli mengi na asisti nyingi kwenye zile ligi tano za juu barani Ulaya msimu huu zaidi yake. Pia beki mkongwe Mats Hummels sasa ameichezea michezo 500 klabu ya Borussia Dortmund akifunga magoli 37 na kupiga asisti 22 akiwa na makombe matano kabatini na klabu hiyo. Na klabu ya Atletico Bilbao sasa imeshinda mataji 25 ya Copa del Rey. Ni Barcelona tu ndio mwenye mataji mengi ya kombe hilo 31, pia akifanikiwa kukatisha ukame wake wa miaka 40 tangu alishinde taji hilo kwa mara ya mwisho. Na ni shindano kongwe huko nchini Hispania lenye miaka 121 tangu lianzishwe. Na wachezaji vinara kwa kupiga pasi za mwisho asisti kwenye zile ligi tano za juu barani Ulaya katika mashindano yote msimu huu ni Florian Wirtz asisti 18, Alex Grimaldo asisti 14, Nico Williams asisti 13, Bukayo Saka 13, Julian Brandt asisti 13, Kevin De Bruyne asisti 13 na Pascal Gross asisti 13. Pia Kylian Mbappe sasa amecheza michezo 300 na rangi ya jezi ya PSG, huku Marquinhos akiwa ndiyo mchezaji aliyecheza michezo mingi na PSG 435. Pia kati ya msimu wa 2015-16 hadi msimu wa 2020-21 Bayern Munich haikuwahi kupoteza michezo zaidi ya minne kwenye ligi kuu Bundesliga katika msimu wote kwenye hiyo misimu. Ila kwa mwaka huu wa 2024 tangu uanze ameshapoteza michezo mitano kwenye michezo yake 13 ya ligi kuu Bundesliga. Na tangu wajiunge na ligi kuu Serie A msimu wa 2013-14, Duvan Zapata anakuwa miongoni mwa mchezaji mmoja kati ya wawili kufunga magoli mengi ya kichwa kwenye ligi kuu hiyo akifunga magoli 30 akilingana na Leonardo Pavoletti. Naye Kai Havertz sasa goli lake dhidi ya Brighton lilikuwa ni la 1000 kufungwa kwenye ligi kuu Premier League msimu huu. Vilevile Arsenal haijatanguliwa kwa hata dakika moja kwenye mchezo wowote katika michezo yao 11 iliyopita ligi kuu Premier League kwa mwaka huu wa 2024, msururu wao mrefu kimchezo bila kutokea nyuma kwenye shindano hilo tangu wafanye hivyo tena wakiwa na msururu mrefu wa michezo 12 kati ya Februari hadi Mei mwaka 2005. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Hadi wakati mwingine, bye bye.